Jina naitwa Dr. Joseph Mushi, ni mhadhiri wa katika Chuo cha Kikuu cha Dar es Salaam ndaki ya TEHAMA. Tupo hapa mimi pamoja na timu yangu kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ambapo tumefanya kazi kwa pamoja na Wizara ya Afya na lengo kuu lililotuleta hapa Moshi ilikuwa ni kuwezesha mafunzo ambayo ni yanatumia njia ya Human Centered Design kwa Kiingereza, lakini Kiswahili ambacho sio rasmi sana ni ubunifu unaozingatia mtumiaji wa mwisho au ubunifu unaozingatia mlaji. Tumekuja hapa Moshi na wenzangu kushirikiana na Wizara ya Afya kuwezesha mafunzo haya. Kimsingi kabisa ilikuwa ni kwa ajili ya kutafuta suluhisho au boresho kwa utoaji wa chanjo kwa jamii ya wakazi wa Moshi, lakini pia kwa jamii ya Watanzania wote. Kumekuwa na mkwamo kidogo katika utoaji wa chanjo, hivyo Wizara ya Afya kwa kushirikiana na wadau waliamua kwa pamoja tuanze kupita katika mikoa ya kipaumbele, mikoa hii kwa ajili ya kujifunza, lakini pamoja na kujifunza kutafuta afua au suluhisho ambalo litatokana na watumiaji wenyewe au walaji wenyewe. Kwa hiyo hapa tumekutana kwa kikao hiki cha siku 4 ambapo tuliwakutanisha washiriki mbalimbali kutoka katika makundi ya jamii mbalimbali, ambapo tumekuwa na watendaji wa serikali kuanzia ngazi ya chini kabisa, tumekuwa pia na wauguzi wa ngazi ya jamii, lakini pia tumekuwa na waunguzi kutoka hospitalini, tumekuwa pia na viongozi wa dini, mababa zetu wa kiroho, tumekuwa pia na wazee kutoka kwa makundi ya wazee, lakini pia tumekuwa na makundi ya vijana, hasa akina mama ambao wana uzao wa kwanza. Kwa hiyo tukiwa hapa ndani tuliwagawanya washiriki katika makundi 6 ili kila kundi lianze kuangalia changamoto kwa kila muhusika mmoja mmoja. Kwa kundi letu la kwanza liliangalia changamoto zinazomkabili mama kijana, wakajaribu kuangalia changamoto zake na kuja na suluhu. Kundi letu la pili lilijaribu kuangalia mtoa huduma katika hospitali zetu na kuja na suluhu yake. Kundi letu la tatu liliangalia mtoa huduma ngazi ya jamii na kuja na suluhu yake. Lipo kundi lingine la nne ambalo liliangalia mlezi, mama ambaye anaachiwa watoto au baba ambaye anaachiwa watoto na wazazi ambao wanakuwa katika shughuli tofauti tofauti za kijamii. Kundi lingine la tano wao walimwangalia kiongozi wa kijamii na kujaribu kuja na suluhisho lake. Na kundi lingine la mwisho la sita liliangalia viongozi wetu wa kidini, mababa zetu wa kiroho na changamoto wanazokutana nazo wakati wanajaribu kutoa elimu kuhusiana na masuala ya chanjo. Kwa hiyo makundi haya baada ya kugawana walianza kwa kujenga uelewa, na baada ya hapo walikwenda kuwatembelea hawa wahusika maeneo yao. Kila mtu alikwenda kwa muhusika katika makundi haya na tukaongea nao. Baada ya hapo tulikutana hapa tena tukajaribu kutengeneza afua au masuluhisho kwa ajili ya kila kundi. Kwa hiyo baada ya kutengeneza masuluhisho hayo tuliyatengenezea vishada vya mfano, na kwa kutumia vishada hivyo vya mfano tuliwakaribisha tena wadau kutoka kwenye ngazi ya jamii, wakaja na wakatoa maboresho, na wamepata wasaa mara mbili wa kutoa maboresho kwa ajili ya kuimarisha zile afua zetu.
Na tumeweza kunufaika. Cha kwanza, imekuwa ni nafasi nzuri ya kuweza kushirikiana na jamii moja kwa moja. Tumeweza kukusanya mawazo ambayo yanaenda kusaidia moja kwa moja serikali, hasa Wizara ya Afya, kuhusu swala zima la chanjo.